Hapa ni katika ukumbi wa Mama Ngina jijini Mombasa. Katika pitepite zangu nakumbana na vijana wenye talanta waliojitosa katika tasnia ya utangazaji.
Wananiita Lincoln Ndegwa, niko na wenzangu hapa kupiga kidogo mtaa Mama Ngina.
Ya, mimi naitwa Francis ambao ukipenda unaweza kuita Mwananchi Junior.
Wananiita Filipo mtoto wa Yohane.
Duru zaidi zinaarifu kwamba vijana hawa walikuwa wanafunzi wa taasisi ya mafunzo ya urubani ya Mombasa, yani Mombasa Aviation Training Institute. Aidha, vijana hawa walikuwa katika mazoezi ya mahojiano ya nyanjani. Katika mahojiano yao walikuwa wakizungumzia swala la kuzinduliwa kwa katiba ya mwaka 2010.
Na bila shaka nitakuwa napata maoni kuhusiana na siku ya Katiba Day, japo ilipita, lakini nitakuwa nauliza kuhusiana na maoni hayo kwamba tangu kuanzishwa kwa katiba hiyo tutakuwa tunaangalia yale maoni ya Wakenya ni yepi kuhusiana na Katiba Day. Ni manufaa gani kama Kasim umeyapata kutokana na katiba hiyo?
Mimi ningesema kwamba ni vile huduma ambazo zilikuwa zinapatikana katika serikali kuu sasa zimegatuliwa na kuletwa karibu na sisi, so hiyo mimi ndio kitu ambacho naweza furahia.
Mimi imenufaisha na pamoja tu, vingine nipaseme freedom of expression, yaani najifurahia kwenye nikiingia mahali nasikizwa.
Baada ya mahojiano baina ya wenyewe kwa wenyewe, nami pia waliniomba kushiriki mahojiano hayo.
Kitu ambacho nimefurahia sana kutokana na hii katiba ni kuhusiana na ile serikali ya majimbo, yani serikali ya kaunti. Kwa maana sasa tuna uwezo wa kupata ugavi wetu ama mgao wetu kutoka kwa serikali yetu ya kaunti.
Kweli lisemwalo lipo, na kama halipo basi linjiani laja, kwani ni bayana kwamba Kenya talanta zipo. Hata hivyo, vijana hao walilalamikia serikali ya kaunti kutotambua talanta zao. Labda tu maoni yako mpenzi mtazamaji, je, unahisi ya kwamba kile kitengo cha ugavi wa fedha upande wa talanta na michezo kimekusaidia?
Kunao vijana wengi ambao wamekuwa na talanta, talanta kama ya uimbaji, talanta kama ya kucheza mpira na talanta nyingi na nyinginezo, lakini kwamba pesa zinazotolewa ni kwamba zinafikia sana wachache.
Huu ugavi wa fedha kuhusiana na michezo sijaona ikinufaisha mahali, bro.
Wakiongezea, walisema kwamba wanasikia tu fununu kwamba kuna pesa katika kila kaunti zilizotengwa kwa ajili ya talanta na michezo, ila hazijawafikia.
Mimi kibinafsi kutoka katika kaunti yetu ya Kilifi pale, fedha hizo huwa nafanya kuzisikia kwamba zinatolewa kutoka katika serikali kuu kuletwa katika kaunti ili ya kwamba vijana tukapate kunufaika, lakini kwa macho yangu au kwa kufikia saa hii naweza sema sijawahi kuona zikitunufaisha kama vijana.
Swali ni je, pesa hizi ziko? Na kama ziko basi husaidia akina nani? Nikiripotia habari za kitaa kutoka ukumbi wa Mama Ngina jijini Mombasa, jina langu ni Malenga Chiwaya.
Wananiita Lincoln Ndegwa, mimi ni mtazamaji wa habari za kitaa.
Wanafahamika kama Filipo mtoto wa Yohane, niko tayari kuwabatiza. Zinaitwa habari za kitaa.
Yo, they call me Malenga Chiwaya na natazama habari za kitaa.